Benki Kuu ya Kenya imeeleza wasiwasi wake kuhusu kuongezeka kwa matumizi ya noti za shilingi katika mapambo ya zawadi maarufu kama money bouquet. Kulingana na CBK, kukunja, kubandika au kufunga noti kwa pini au gundi kunaziharibu na kuzifanya zisifae kwa matumizi ya kawaida ya kifedha.
Mi naitwa Cynthia. Na historia ati watu wasipewe money bouquet. Mi I can say watu wapeane flower bouquets kwa sababu kuna wenye hiyo ndo their way to show love. So pia huyo msee pesa ni zake, ni amejiswetia. So acha apeane venye anataka, acha azitumie venye anataka. Mtu apewe uhuru wa kutumia pesa zake venye anataka. Acheni kulimitia watu how to use their money. So flower bouquet iendelee. Pia si usikia vizuri tukipewa pesa. Nani atakangi pesa surely?
CBK inasema noti zilizoharibika huathiri utendakazi wa mashini za ATM na mashini za kuhesabu pesa, hali inayosababisha gharama kubwa kwa benki na serikali kulazimika kuchapisha noti mpya mara kwa mara.
So naitwa Yvonne, na vile gava imefanya about kukataza mambo ya money bouquet, wajafanya poa juu some of us hatuja experience. Tulikuwa tuna long for this day, but sasa mnaona hata haitakuwa fun. Juu pia kuwatch wengine wakipewa ilikuwa. Yeah, that's it. Si poa, si poa.
Benki Kuu pia imekumbusha umma kuwa kuharibu noti za Kenya ni kosa ya kisheria chini ya sheria za nchi. Hata hivyo, CBK imesisitiza kuwa kutoa pesa kama zawadi bado ni halali mradi tu noti hizo haziharibiwi. Sasa CBK inapendekeza wananchi watumie njia mbadala kama bahasha, sanduku la zawadi au njia za kidijitali kama kutuma pesa kwa simu ili kulinda ubora wa noti za Kenya.
Naitwa Hilda. Na historia ya money bouquet kubaniwa sioni ni poa kwa sababu hadi kama kuna watu wengine kama sisi hatuna hiyo experience, wenye wako nayo haingekuwa fair kwao juu pesa ni yako, kila kitu ni una provide, so si poa kubaniwa. Hiyo ni opinion yangu.
Kadri mjadala huu ukiendelea, maoni yanabaki kugawanyika kati ya kutoa ubunifu wa zawadi za maua na kulinda fedha ya kitaifa. Nikiripotia runinga ya TAS nikiwa Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Fidel Moreithi.